Kwa hiyo swala la amani na utulivu ni swala kubwa sana katika maisha ya mtu yoyote. Lakini mmesikia kwenye kampeni za hivi karibuni mnaambiwa yatatengenezwa majimbo, Tanzania itagawanywa. Ni chama fulani kina sera yake hiyo ya kuigawanya Tanzania katika majimbo ya utawala. Ukishatengeneza majimbo ya utawala katika nchi, huo ndio mwanzo wa mfarakano, kwa sababu kila jimbo litakuwa linajitegemea lenyewe. Likiwa masikini litakuwa masikini wa kutupwa. Nyerere alipokuwa akiomba uhuru wa taifa hili, angeligawa kwenye majimbo, tusingekuwa tuko hapa. Tanzania tuna makabila zaidi ya 121. Nyerere alituweka sisi wote wa Tanzania kama taifa moja, na ndiyo maana Tanzania katika miaka yote tangu 61 hatujaingia mfarakano kati ya kabila na kabila, kati ya dini na dini, kati ya maeneo na maeneo. Sitaki nitoe mifano ya baadhi ya nchi ambazo ziliingia kwenye mtego wa majimbo na ukawa mfarakano katika maisha yote. Haya ni mambo wanayofundishwa huko wanakotoka, na lengo ni kuifanya nchi ivurugike. Nchi ikivurugika, watu watakuwa wanasomba kila kitu kilichomo humu. Tusikubali kuingizwa kwenye majaribio ya kutengenezewa majimbo. Nchi hii imeshapiga hatua kubwa mno, hatuwezi tukarudishwa nyuma. Sitaki nitoe mifano kwenye nchi ambazo zilivurugika kwa sababu ya kupanga hayo mambo. Ninyi mngekuwa na jimbo lenu hapa, labda jimbo la Tabora na wapi, hizi barabara tungetoa wapi hizo bilioni 567? Tungetoa wapi? Kwa sababu fedha hizi tulizoziweka kumalizia barabara mpaka Kigoma hazikutolewa na Tabora wala hazikutolewa na Urambo wala hazikutolewa na Kigoma. Ni Tanzania nzima imeshiriki. Wa Arusha wamechangia, wa Mwanza wamechangia, wa Dar es Salaam wamechangia, wa Iringa wamechangia. Hii ni zamu ya kutengeneza hii barabara kwenye maeneo haya. Kataeni mbinu za kutugawa. Kataeni kwa nguvu zote. Urambo oye! Maji yamefika Tabora, lakini Urambo kuna matatizo ya maji. Ninaomba katika mpango wa miaka 5 inayokuja maji yafike Tabora, yatoke Tabora yaje Urambo. Urambo oye! Kwa kweli nataka nikiri, ndugu zangu, nilijua mmemtuma watu wa Urambo, kwa sababu hayo maji sikuombwa Kaliua, kwa sababu hakuniomba hawakuwepo. Urambo oye! Kwa hiyo nilishakubali, na katika ilani ya uchaguzi ya chama chetu cha Mapinduzi, mradi wa kupeleka maji mara mkishamaliza kutuchagua, kuteremsha kutoka Tabora mjini kuja Urambo tutaufanya, na nataka niseme kwa dhati kabisa hapa, nataka wananchi wa hapa Urambo muoge maji ya Ziwa Victoria. Hilo limekuwa ni tatizo sugu kwa mkoa wa Tabora.
Watu wanalima tumbaku yao, saa nyingine nakosa wanunuzi, saa nyingine wanapewa bei ndogo, na saa nyingine wanacheleweshwa malipo. Ninaomba mniamini ndugu zangu wa Urambo, hili ndio tunakwenda kulibeba kwa nguvu zote. Na ninyi mnafahamu katika mkoa huu nilimchagua naibu waziri wa kilimo ndugu Bashe ili aanze kufuatilia na tujue chanzo cha tatizo ni nini. Ninafahamu kwenye mwaka huu bei ya masoko mengi yalishuka chini. Pamba ilishuka chini bei, tumbaku ilishuka bei, korosho ilishuka bei, na sababu ya msingi ni kubwa ni kutokana na ugonjwa wa korona. Wazungu wote wamejifungia ndani, atatoka saa ngapi kuvuta tumbaku yako? Wamejifunika pua, wamejifunika mdomo, hawatoki kwa sababu ya korona.